Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny. Ameweza bwana hapa kuposti kijivideo akiwa anajisifia kwelikweli. Kama tunavyofahamu, Fayvanny ni mtu fulani hivi ambaye anajisifiaga sana. Ndio maana hata watu waliweza kumpa sana maonyo kwamba bwana asiwe wa kujisifia mno kwa sasa hivi alivyorudiwa na Rayvanny, aache kule kujisifia sifia. Lakini Fahyma inavyoonekana ndo huruka yake, kwa maana yake hawezi kubadilishwa na mtu yeyote, anaishi vile ambavyo atakavyo yeye. Unaona bwana, anaishi vile ambavyo atakavyo yeye. Kama kawaida yake anasema kila siku kwamba yeye ni mzuri, mrembo kweli kweli, ndio maana Rayvanny kaweza kumnasa, yeye ni mrembo mno, unaona bwana. Lakini pia anajisifu kwamba hata ufupi wake pia kwamba wanawake wafupi siku zote waga ni very very beautiful. So nadhani kuna video nyingine hapa ambayo kaweza kupost, anasema kwamba yeye bwana ni mzuri kuliko hata filter. Yeye ni mzuri kuliko filter, yeye ni mzuri bila makeup, yeye ni mzuri bila nini. Ana rangi moja ambayo iko vizuri kweli kweli. Unaona bwana. So watu wanasema asizidishe sana kujisifia sifia, kwa sababu leo yuko na Rayvanny, kesho Rayvanny anaweza akamwacha. So nadhani tuangalie jamani hapo hiyo video.
Mtu anataka filter, mimi natokea vizuri without filter jamani. Bila filter, hii haina filter.
Jamani Fahyma.
Njoo bwana, bila filter in I
Bila filter siji. Siji bila filter. Mbona na kenge?
Njoo bwana, filter. Nimeweka mtu anataka filter, mimi natokea vizuri without filter jamani. Bila filter, hii haina filter.
Jamani Fahyma.
Njoo bwana, bila filter in I
Bila filter siji. Siji bila filter. Mbona na kenge?
Njoo bwana, filter. Nimeweka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mke wa Rayvanny anasema bila filter ni mzuri na na rangi moja, dunia ina mambo hii. Yakaja akasema kwamba shida ya huyu dada mimi naona huwa anapenda sana kujisifia, kwa sababu kwamba ndo maana aliachwa, watu walimnanga sana. Yakaja akasema kwamba sasa usipojisifia utasifiwa na nani? Mwacheni, acheni makasiriko, kwa sababu kwamba hana uzuri wowote, pua kama vitundu vya chupa. Yakaja akasema kwamba wivu tu, mwanaume mzima. Yakaja akasema bila filter ni wa kawaida sana, hapo ndo kafanya makeup. Kwa sababu kwamba ni mzuri ndo maana sio kama wewe kenge. Kwa sababu kwamba bila filter ni mbaya sana, alivyo mfupi kama chawa pimbi na komo lake kama mwingine. Pia akaja akasema ni kweli, kwani uongo? Kwa sababu kwamba kwetu wazuri bwana. Umeona dada hapo bila filter, sio nyie huko. Yakaja akasema kwamba Mungu kumbe ana sauti hii, wi dunia simama nishuke. Sasa kwamba mzazi mwenzie au wamerudiana wameoana sasa. Anasema hiyo sio kazi tu wanafanya kwa malipo. Yakaja akasema kwamba ni mjamzito, kwa sababu kwamba msauti huo sasa du, kwa sababu kwamba ameanza mbwembwe. Sasa kwamba mkorogo ni filter tosha, kwa sababu kwamba huo ndio msauti wake kumbe. Kwa sababu kwamba sauti mbaya kama ya kwangu. Kwa sababu kwamba jamani nimeamini uchawi upo. Kwa sababu kwamba muongo huyo, bila filter na snap pia inatosha, kwamba bila filter ni snap pia inatosha vizuri na kwamba aende kamera ya kawaida. Yakaja akasema kwamba wifi yangu ana mashauzi, kwamba wifi yangu sasa mashauzi ameanza. Kwa sababu kwamba akashaanza majivuno. Kwa sababu kwamba ni mrembo, kwa sababu kwamba sugu. Lakini yakaja akasema tutakoma mwaka huu. Akaja akasema kwamba kumbe walikuwa wote na mawifi. Huyu akaja akasema eti CG bila filter. Yakaja akasema waiting for Zari and Diamond Platnumz reunion 2. So hapa anasema anasubiria muungano wa Diamond Platnumz pamoja na Zari pia kwa mara nyingine. Kwa sababu kwamba sauti sasa hiyo jamani. Do, huyu akaja akasema hilo li sauti. Kwa sababu kwamba mzuri, lakini kwa sababu kwamba very very beautiful. Fahyma much love hiyo.
Mwingine akaja akasema kwamba nani, okay. Huyu mwingine pia akaja akasema du, na sauti mbaya. Haya bwana, watu wamemnanga sana sauti yake kwamba bwana sauti yake ni mbaya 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 sana. Tuangalie jamani hapo hiyo tena video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukatuambia hapo sauti wewe umeionaje bwana? Sauti ni mbaya au sauti iko vizuri? Sauti ni mbaya au iko vizuri? Lakini pia Fahyma nimetoka kuletea story, anasema yeye bwana kuna watu ambao wanajipaka sana mambo ya wanajichubua sana lakini hawang'ai. Na watu akasema kwamba Fahyma hapa anamlenga Paula. Kama huyu hapa akaja akasema tu kwamba we kweli hujui nyota dogo. Kwamba we kweli hujui nyota dogo anatumika na wazee badala ya kupata vijana wenzie. Vijana wenzie walioko single huko. Anasema eti nyota ipi? Yaani Fahyma aache makombo, mtoto mbichi wa juzi akatumike ndio nyota hiyo. Anasema haya ni mtazamo na hana nyota kama ya Fahyma. Siku akipata msanii wake akamwimbia na kuwa video vixen, amwache na kumrudia, hapo ndipo tunasema nyota. Anasema kwamba na akibahatisha kupata atakuwa kashachelewa, hakuna jipya, maana wasanii wa Fahyma anasema kwamba maana msanii wa Fahyma kashamchezea na hakuna jipya tena. Huyu akaja akasema kwamba bidada ndiyo nishasema, sifuti Paula, Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wana nyota kuliko Fahyma. Full stop. Anasema ndo nishasema na sifuti, njoo niue. Sasa kwamba hao ni wadogo kwamba hao wadogo wana hela au wana hela, kwamba hao wadogo wana hela au wana hela, tambua na uweze kutofautisha. Yakaja akasema Paula ana nyota kwa sababu mama yake ni mtu maarufu. Sasa Fahyma nani wake ni maarufu. Hapo ndipo utajua kuwa Fahyma ana nyota kuliko Paula. So anasema kwamba Paula anabebwa na nyota ya mama yake. Kwa sababu kwamba huyu naye tangia arudiwe imekuwa ni tabu sasa. Yakaja akasema kwamba mshindo utalia tu. Team Fahyma suni mshindo wenu utalia tena nyinyi, sio wa kumnanga dada Paula. Yakaja akasema wivu tu kwa huo mkorogo wa bei rahisi wekundu kwenye macho. Hebu bwana tuache kidogo, wivu tu ndio maradhi. Kwa sababu kwamba hawakomi hawa. Huo kimya wa Paula usichukulie poa. Ukumbukwe huyo barafu wake anampenda sana Paula kuliko yeye, asijisahaulishe. Suni tu atafungwa mdomo. Anasema kwamba na miwani yake kwenye macho. Huyu mwingine pia akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba Paula ujumbe wako huko huko. Yakaja akasema kwamba acha uchonganishi wewe. Yakaja akasema hapo bila kupepesa macho ni Paula kabisa, yeye ndo anajichubua. Mke wa chui kaanza huo, kwamba mke wa chui kaanza huo ni mwanzo. Okay. Kwa sababu kwamba mnaokotoleza video mnaanza kutupostia huku. Watu wa hovyo sana nyie. Kwa sababu kwamba ila komwa naro jamani, kumbe du. Yakaja akasema kwamba mbona kwamba kabisa ukiwa na roho kubwa utakesha. Kwa sababu kwamba Paula kazi anayo, sio kwa vichambo hivyo aisee.